Msingi vinavyomfanya Mkristo awe wa tofauti na watu wengine ni imani yake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe sana. Sitamani ni kusisimue mimi, natamani uwe tayari kuingia mezani na kula. Nisaidie kumwambia mtu nawa mikono, alafu kausha mikono yako, alafu twende tukale. Mko tayari kula jamani? Basi naukaribisha kwenye meza ya baba yako, na ninaamini utahudumiwa sana leo. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Mbona amina zilikuwa nyingi tu, sasa hivi shida imetoka wapi jamani? Haleluya. Moja ya jambo muhimu sana ni kujua kwamba imani ni ndiyo ambayo inazaliwa ndani ya mtu, alafu huyo mtu anaanza kusema nimeokoka. Jamani, haleluya. Na imani huja kwa neno. Hebu ninaomba twende pamoja kitabu kile cha Warumi, pale hakipo. Warumi sura ya kwanza, andika tu, maandiko yatakuwa mengi sana. Warumi sura ya kwanza mstari ule wa 17, au ili uelewe vizuri anza wa 16. Andika, haya yatakuwa maandiko yako ya kwanza kabisa. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na wa 17, alafu nitakupeleka tena mahali pengine. Umefika? Umefika Warumi? Umefika Warumi? Kama umefika Warumi sema amen. Umefika Warumi? Bado hawajafika. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 na 17. Tumefika? Kama umefika sema amen. Basi naomba usimame. Simama tu, kama hujafika tutasoma pamoja ubaoni. Kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Twende mstari wa 17. 17 tafadhali. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Ndani ya nini? Ndani ya hiyo Injili. Jamani, amina. Ndani ya hiyo Injili, toka imani hata imani, toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, mimi ni kati ya wale watoto wadogo uliowapenda. Ninanyenyekea tena mchana wa leo Bwana, mbele ya watu wako wazuri wa thamani, ambao Bwana Mungu wa Israeli uliwapenda.
Uliwapenda ukamtuma mwanao Yesu Kristo akawafia msalabani. Asubuhi hii Bwana, ninaomba neema yako niseme nao. Wamesikia watu wengi wazuri na maarufu, lakini Bwana ninaomba unitumie mimi tena kusema na mioyo yao. Wamesikia vingi vilivyochanganya akili, presha zimekuwa kutoka kona zote. Naomba Bwana neno hili likawe chakula kwa roho ya mtu, naye apate hatua kutoka hatua aliyopo kwenda nyingine, na baraka yako iambatane naye Bwana. Ninanyenyekea wewe uinuliwe, ninapungua wewe uongezeke, na ninashuka wewe Bwana uinuliwe. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba, na mtu mmoja anayeamini aseme amen. Naomba uketi. Sasa imani, tuna definition au tuna neno katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza linalotuambia imani ni nini. Na linasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, alafu ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa katika eneo hili sifundishi imani, lakini nafundisha neno katika utendaji huzaa imani iliyo hai. Watu wengi wamekuwa na hiyo imani ya kutarajia yasiyoonekana. Watu wengi wamekuwa na hiyo imani ya kuona yasiyoonekana, lakini waliishia kuwa na hiyo imani, na baada ya kuwa na hiyo imani matokeo hayakuonekana. Sasa ninatamani nikupe kidogo tofauti. Katika kitabu cha Yakobo sura hii ya kwanza, waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya kwanza mstari wa 22 na ule wa 24. Tukianza pale tunaona mchungaji wa Yerusalemu Yakobo anafundisha somo lake zuri pale kuhusu imani. Mstari wa 22 anasema, lakini iweni watendaji wa neno, hey, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Alafu anasema kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyu ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Mstari huu wa 24 unatuonyesha vile ambavyo imani iliyo hai ni imani isiyosahau jinsi ulivyo. Tumekuwa tukiangalia maumbile ya vile wewe ulivyo. Tumekuwa tukiambiana vile ambavyo wewe ni mtu wa thamani. Tumekuwa tukiambiana vile ambavyo wewe ni mtu wa Mungu unayependwa sana. Lakini tukisha kuambia, mara unarudi kuwa yule yule tena. Hebu tuangalie Yakobo hiyo sura ya pili mstari wa 20, mstari wa 17 hadi ule wa 19. Kwani Biblia inasemaje? Sura ya pili 17 hadi 19 inasema, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo, yani vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Alafu anasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Alafu mstari wa 19 anasema hivi, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Hey. Sikiliza kinachoendelea pale. Mashetani nao Wanaamini na kutetemeka. Nisaidie kusema nyuma yangu, imani ambayo haijadhihirika katika matendo, hiyo imani inawezekana haijafa, lakini inakaribia kuzikwa. Imani ya kweli, kwa mfano kusema kuanzia leo namwamini Mungu, nimeamua kuokoka, kitu cha kwanza kitakachobadilika ni matendo yako yataanza kubadilika. Jamani, Bwana asifiwe. Mchungaji Ambele huko atakapokuwa akihubiri atawaambia vile alivyokuwa zamani. Anashuhudiaga vitu mpaka unasikia kama vile ardhi inatetemeka, unasema ndo haka kapole siku hizi hivi. Yaani usimuone hivi alivyo huyu jamaa, anaga ugomvi na mtu. Lakini zamani muulize alivyokuwa, kwa sababu unapookoka, imani inapozaliwa ndani yako kama ihai, tabia yako inaanza kubadilika, msemo wako unaanza kubadilika, mwenendo wako mtaani unaanza kubadilika, njia zako zinakuwa tofauti, muonekano unakuwa tofauti, jinsi yako ya kuishi na watu inakuwa tofauti. Nikwambie kitu cha ajabu, imani ya kweli inabadilishaga mpaka chakula mezani. Hawajanielewa. Nasema hivi, imani ya kweli ina uwezo wa kuchomoa mboga mboga na dagaa wengi. Maharage siyasemi kwa sababu head boy wa maharage yuko hapa. Maharage siyasemi kabisa, head boy wa maharage yuko hapa. Si nikasema maharage, maharage watu wengine wanapenda. Wale msiopenda maharage, maharage yanaondolewa inawekwa nyama kitimoto. Wale mnaopenda maharage, nyama zinaondoka, maharage hii inakaa sawa kweli? Maharage kidogo, nyama mboga saba zinakuja mezani. Kama kuna mtu ninaongea naye nisifanyie tu hivi. Kama kuna mtu naongea naye, naongea na wewe, naongea na wewe. Sasa nini kinafanya imani hii ifanye matokeo? Ni neno la Mungu lililokuzaa mara ya pili. Hebu sema amen. Aha, utakaa sawa tu. Sasa imani isipotendwa ni maoni. Faith without actions, that is just an opinion. Those are opinions. Ikitendwa imani ni nguvu. Haleluya jamani, haleluya. Imani isipotendwa yanakuwa ni maoni, na kinachozaa imani yenye vitendo ni neno. Imani yenye vitendo ni nguvu. Baba mmoja anafundisha somo moja la ajabu sana linaitwa somo la imani. Anaitwa Smith Wigglesworth. Kati ya mtu nimemfuatilia sana kwenye eneo la imani. Moja ya stori yake moja nilisoma kwenye kitabu chake. Alikuwa akiombea watu kanisani. Wakati anaombea akaja mama mmoja ana kibiongo kile, unajua kile kibiongo kinakuwa hapa, yani nguo unaweza kufikiri mtu ameweka mti umening'inia. Yule mama akaja kwenye nani yake, akaja kwenye madhabahu yake, kibiongo ni kirefu kweli. Ameinama kama mgongo kama vile umejikunja afu yani una kamwiba hapo katikati. Yule baba akamwambia njoo, njoo Tobias. Akamwambia wewe mwanamke njoo hapa. Yaani kama vile ana hasira. Akamwambia mwanamke njoo hapa. Akamwambia aya geuka angalia kule. Alipoangalia kule akakipiga kile kibiongo kofi pa! Kile kibiongo kikaflatika. Nenda kakae. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu ana imani kwamba nikimpiga kofi huyu pa, kibiongo kinashuka. Yule mama anaulizwa, hiki kibiongo umekuwa nacho? Anasema nilizaliwa hivi, nimekuwa hivi, nimezeeka nacho hivi. Wakati akiongea yuko straight, kwa sababu ndani ya mikono ya Wigglesworth kulikuwa na moto wa Mungu wa maumbile ukifanya kazi kwa ajili ya watu wa Mungu.
Naona amina mmesafirisha. Mtazile tu. Anasema hivi, imani inayokaa kichwani, hapa mimi nimemshangaa. Imani inayokaa kichwani haiwezi kubadilisha chochote. Anasema imani inayotembea huamsha mbingu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Imani unayojua kwamba unayo ambayo haijatoka, hiyo haina maana. Lakini imani inayotembea inafanya mbingu zitembee pamoja na wewe. Penueli ninawaita katika jina la Yesu. Kama imani yako imelala, iinuke kwa neno la Bwana, ianze kutembea na kufanya mabadiliko katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ngojeni niwaambieni, kwa sababu neno la Bwana halijakaa kwa wingi, bado halitusukumi. Neno linapoingia kwenye maisha yetu huwa linakuwa kama mimba. Mwenye mimba tutamjua tu, hata kama bado haijakuwa. Kuna tumatemate kutoka tunatoka. Utakuta kwenye mkoba tuna tumaembe, kuna tubuyu. Huwezi kumkuta mwenye mimba hana kamkoba, anatembea nako. Imani iliyozaliwa na neno ni kama mimba. Ukifungua utakuta hapa kuna tuandazi. Hata kama wako huku tuko kwenye maombi, lakini wanatupipipipi, maana kuna kitu kimezaliwa. Neno lilisemwa na kupenda, ile nakupenda ikazaa mahaba, yale mahaba yanabeba mimba, na ile mimba inaita watoto. Tunaona dalili dalili, tuna tu dalili dalili, kuna tu vitu vitu, nasema kuna tu vitu vitu. Hilo neno ndo naloleta kwako. Neno ni kama mbegu ya kiume inapokutana na tumbo la kike, ikiingia pale hamna namna, utakuwa wa kawaida. Ndio maana tuko Geita, unakuta tunafanya kama vichaa, sio kwa sababu hatuna akili, ila kwa sababu tuna mimba, tunatematema mate, tuna kichefuchefu na dhambi. Ay, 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 ay. Hakuna mtu aliyenielewa. Tuna kichefuchefu fulani hivi na dhambi, kwa sababu ndani yetu kuna uungu unazaliwa. Kila tunapokwenda kuna uungu unazaliwa. Kila tunapokwenda kuna afya inazaliwa. Tukiweka mikono kuna watu wanapona. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, neno linapoingia kwako huwa linaanza kuzaa, kwa sababu imani iliyo kichwani haiwezi kubadilisha chochote. Imani inayotembea inaamshaga mbingu. Inaamsha nini? Mbingu. Kila neno unalolijua lakini haulitii linakuwa mzigo, si baraka. Nisaidie kuongea na mtu, mwambie neno unalolijua ila hujaliweka kwenye utii linakuwa mzigo wala si baraka. Twende kinyume chake. Kila neno unalolijua la Mungu unalolijua ukaliweka kwenye vitendo linabadilika kuwa mzigo, linakuwa baraka kwa ajili yako. Nakupa mfano. Kulikuwa na mwanaume mmoja aliitwa Abraham ambaye baadaye aliitwa Ibrahim, ambaye baadaye alizaa Isaka, ambaye Isaka ni kicheko, ambaye kutoka kwenye kicheko tukapata Israeli, ambaye Israeli ni mbarikiwa. Aha. Huyu mwanaume alikuwa ana imani katika Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo 15:6 anasema akamwamini Bwana na katika jina la Yesu. Siza kumwambia kitu, akamhesabia kwamba hiyo ni haki. Kumbe alipomwamini Bwana alianza kuishi kama mtu wa imani. Alipoishi kama mtu wa imani, ile imani ikaanza kutoa matokeo. Kwanza akatoka Isaka, Isaka akawa kicheko chake. Ibrahimu alicheka na Sara alicheka. Walipocheka wakamwacha Isaka, lakini haikuishia kwa Isaka. Isaka akawa hafi. Kicheko kinachotokana na imani huwa hakifi hata tukiwa kwenye msiba. Ndio maana anasema kwenye pressure za maisha, we tembea na Yesu. Una shida, tembea na Yesu. Kwa hiyo Ibrahim anaambiwa toa mtoto, anajua huyu mtoto ndio kwa Bwana. Anasema wewe Isaka tu, anachukua Isaka, njoo Isaka, njoo Isaka, peleka. Isaka anamuuliza baba, Hapa tuna kuni, hapa tuna moto, lakini hatuoni sadaka. Ibrahimu anasema hiki ni kicheko, shika shati hapa. Anamwambia usiogope, Bwana atajipatia. Isaka hakusema wewe ndio sadaka, maana alijua hiki ni kicheko cha Bwana. Imani yake iliyozaliwa kutokana na neno la Bwana, toka nitakufanya kuwa taifa, alijua hiyo imemkumbatia. Shika, anatembea, anakwenda mlimani, anauliza ehe, baba, mara ya pili, shika vizuri hilo koti, unaliogopa. Baba, tuna moto, tuna kuni, nauliza hivi, tutawata wapi mwanakondoo wa sadaka? Anasema tena Bwana atajipatia. Hapo ndo tunapata neno Jehova Yire. Jamani, haleluya! Maana yake Mungu ni mpaji. Waliojaa neno wanajua sitalala njaa. Shika koti, wanajua sitalala njaa. Ngoja nikwambie, mwimba mmoja anaitwa Mwimba Zaburi, anajua imani yangu iko ndani yangu, yuko kwenye pango, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anasema uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika malisho ya majani mabichi kwa ajili ya jina lake. Anasema kando kando ya vijito vya maji ya utulivu unilaza, unilaza. Nasema ukiwa na imani kwenye vijito vya maji ya utulivu, wakati watu wanashindwa maisha, wewe unalala. Unajua hiyo sio tamu. Anapofika mstari wa 4 ndio ninakopapenda. Unajua mstari wa 4 anasemaje? Huko ametulaza kwenye majani. Mstari wa 4 anasema hivi, ngoja nikufundishe. Anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti mabaya, sitaogopa mabaya. Kando ya vijito anasema nilalazwa, lakini kwenye bonde la uvuli wa mauti ninapita. Nani amenielewa? Nasema hivi, kwenye vijito vya maji yaliyotulia hapo ninalala, lakini na kwenye majani mabichi hapo ninalala, hapo ninalala. Tena ninaongozwa kwenye vijito vya maji yaliyotulia kabisa, alafu kwenye bonde la uvuli hapo ninapita, hapo ninapita. Alafu anasema nikipita hapo sitaogopa. Kwa nini siogopi? Kwa kuwa wewe uko pamoja nami. Katika jina la Yesu, imani inazaliwa ndani ya mtu mmoja leo. Angalia mstari unaofuata. Anasema mstari wa 5, waandaa meza. Nimeshatoka kwenye majani, nimebadilika kutoka kuwa ng'ombe bro, saa hizi mimi ni mtu. Waandaa meza. Meza hii, meza iko wapi? Tukae. Waandaa meza, kaa wewe. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kina. Kuna mtu naongea naye humu ndani kwa? Kuna mtu naongea naye? Nauliza, kuna mtu ninaongea naye? Ngoja kwanza nikuonyeshe. Hujaelewa. Nasema hivi, yani nikipita kwenye bonde la uvuli, maana yake maisha yangu hayajafika mwisho. Kwenye bonde la uvuli ndio safari imeanza. Kwenye bonde la uvuli ndio safari imeanza. Ay, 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 ay. Unielewi? Hapo unakopita ndio Bwana anataka akuvushie. Si unajuaga hakuna maji yanapita juu mlimani? Kwani maji yanapita mlimani? Pastor, pale Mbezi Kifuru, pale ni unapita tu. Uwanja utatokea bro. Na kutabiria kwa jina la Bwana. Nasema Bwana atakutokea. Unapita tu wewe unapita tu. Yesu anatokea. Hakunaga. Nilikuwa na tafakari. Anasema huniongoza katika malisho ya majani mabichi. Hapo ananilogo. Twende. Twende. Hapo kando kando ya vijito vya maji yaliyo nalala. Wakati wa kuvuka yuko pamoja nami. Nasema katika bonde lililojaa uvuli wa mauti, mahali ambapo ukiangalia mbele uone, ukiangalia nyuma uone, ukiangalia kushoto uone, ukiangalia kulia uone, wewe muangalie Bwana. Anasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12:1, anasema hivi, na kwa Kuwa tunazungukwa na wingu kubwa namna hii la mashahidi, yaani watu wa imani, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi ituzingayo kwa upesi, ile dhambi inayotuzinga kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi, tukimtazama sana yeye mwenye kuanzisha imani yetu na mwenye kuitimiliza. Ninataka niwaambieni, hatulali kwenye bonde la uvuli wa mauti, hatukai kwenye bonde la uvuli wa mauti, hapo tunapita. Tukipita nini kinatokea? Waandaa meza mbele yangu. Mwambie mwenzako kaa vizuri, kuna saa ya kula na kunywa. Ndio maana anasema kwenye Ufunuo 3:20, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia, wewe ukisikia sauti, neno linagonga, wewe ukisikia sauti sema nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Wako wapi wana Penueli wanaotaka meza ziandaliwe? Wako wapi wanawake wanaotaka meza ziandaliwe? Wako wapi vijana wanaotaka meza ziandaliwe? Wako wapi watoto wanaotaka meza ziandaliwe? Wako wapi wanaume? Lazima turudi kwenye neno, maana kwenye neno kuna imani inayopindua ardhi kichwa chini juu. Naomba uketi kidogo kama umesimama. Kuna sijui nimefikaje hapa. Kwani mnanileta hapa mapema? Nataka kusema hivi, watu wa Mungu, nisikilize kidogo niseme nawe. Ropoko tanama. Weka mkono wako juu. Moja tu. Moja tu. Rakata makata. Rakashata karados. Nasikia nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Ropo shata kanama. Rianda la rabakatana. Ratos katanama. Daudi hakuwa mahali pazuri aliposema Bwana ni mchungaji. Na kutabiria kwa jina la Yesu. Nasema Daudi hakuwa kitandani kwake wakati anasema Bwana ni mchungaji. Wanahistoria wanasema huenda alikuwa ni wakati anafukuzwa na mwanae Absalom, au wakati anatafutwa na Sauli. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, kila bonde la uvuli wa mauti upite salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuko mahali fulani, tuna kizazi cha watu wakikutana na shida wanaanza kulia. Iko wapi imani yetu? Naomba tuende pamoja, nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Kuonyesha kitu kimoja hapa. Rakata makata. Riata la rianda rabakata ropo shakata karama mama mama. Waraka wa kwanza wa Yohana Rio shota kanandara riakatalara. Nasikia nguvu ya Bwana isiyokuwa ya kawaida. Sijui nani anaponywa, ila nasikia kuna mtu ana shida ya kifua. Roho Mtakatifu anakugusa hapo ulipo. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karama shatana. Tusome hii hapa. Nasikia nguvu ya Bwana isiyokuwa ya kawaida. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6. Biblia inasema kwa maana kila kitu, kila kitu, sio kila mtu. Kwa maana kila kitu, soma nyuma yangu kama radi. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Narudia tena, soma kwa ujasiri. Mimi sikuwa nimepanga kusoma hapa sasa hivi. Narudia tena, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Hiyo imani yetu. Mstari wa 5, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie hiyo imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu.
Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Naomba niwaambieni kitu. Sisi tunapomwamini Yesu na tukaiamini damu yake kwamba yatusafisha na udhalimu wote, unajua kinachotokea ni kwamba tunakuwa tumeanza hatua za kuuendea ushindi wetu. Maana anasema huku ndiko kushinda. Hii kushinda kunako ushinda ulimwengu. Ulimwengu ukikuangalia haukuelewi. Yaani wewe ni binti alafu sio mzinzi, anakushangaa. Yaani wewe ni kijana wa kiume alafu hauna mademu, umewapanga mstari, wanakushangaa. Wanasema mbona wewe ni baba. Dunia ya sasa inasema mwanaume mmoja hawezi kuwa na wake na mke mmoja. Sisi tunakaa naye mmoja, miaka inaenda, miaka inarudi, miaka inaenda, miaka inarudi, wanatushangaa. Tumewashinda, tumewapiga bao. Naomba nikwambie hivi, kushinda ni imani. Inua kiwango cha imani, anza kumwangalia Yesu kama Bwana wako, wala sio vingine vyovyote. Kuna namna dunia inakushangaa, acha ikushangae. Aliimba Bruno, acha washangae. Aya, kawimbo fulani hivi. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Mwanaume amekuja na maji na damu. Alipochomwa ubavuni akatoka maji na damu. Yale maji yakatutakasa, ile damu ikatukomboa. Hebu tuishangilie damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Mchakato ikifika saa 6:35 namaliza, na dakika 30 kuanzia sasa hivi. Mchakato, hata kama sitamaliza tabaki hapo. Mchakato wa neno la Mungu katika kukuza imani ya mwamini. Write down. Hii sina haraka. Hii ni dozi ambayo inahitaji niendelee taratibu. Basi tu mbele ameniambukiza uinjilisti, amekuja hapa na uinjilisti wake mwingi. Mchakato moja, neno ni chanzo cha imani. Imani huzaliwa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa napata ufunuo. Hivi mwahi kuwaza kwamba Mariamu ili Yesu azaliwe, chakatamalararoshka, ili Yesu azaliwe, Mariamu aliletewa neno na malaika, umepewa neema, utachukua mimba nawe utazaa mwana mwanamume na jina lake utamwita Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Mariamu akasema ni salamu ya namna gani hii? Akaanza kuuliza maswali, hili linawezekanaje? Kuna kitu naongea hapa cha maana, cha maana sana. Naomba nikuombe uwe makini. Hili linawezekanaje? Maana mimi sina mume. Unaona imani ya kibinadamu? Hapa nataka nifafanue imani za aina tatu. Imani ya kwanza ni imani ya kimungu. Hii nitaisema baadaye. Imani ya pili ni imani ya mashetani. Hii nitaisema mbeleni. Imani ya tatu ni imani ya kibinadamu. Imani ya kibinadamu, Mariamu anasema mimi sina mume. Hakusema sina mume, alisema simjui mume. Maana yake mimi ni bikira. Imani ya kibinadamu inataka nimjue kwanza fulani, yeye ndiye atakayeleta hili jambo, atafanya moja, atafanya mbili, atafanya tatu, alafu hayatatokea. Hiyo ni imani ya kibinadamu. Inaisema kuona ni kuamini. Nisikilize, kama nataka nishushe nyundo kubwa sana hapa. Fanya hivi kama unaniweza, kama unanielewa. Asante, naona mikono iko sawa. Ngoja nikwambie. Kuna mtu hapa anasema mimi nimeolewa, ila hata period naenda kwa manyunyu manyunyu. Siku nyingine yanatoka mabonge, imani ya kibinadamu. Siku nyingine haitoki kabisa. Nikutana na mama mmoja ananiambia mimi nina miaka 3 sijaona period, kwenye ndoa nina miaka 10. Kwa hiyo si hata ukiniombea mchungaji, labda madaktari wanicheki kwanza ndo nitapata mtoto. Mtu Mtu mwambie hiyo ndio imani ya kibinadamu ndio inayofanya kazi. Mwambie hongera, una hatua. Hey, hey. Mtu anakuja hapa kanisani, labda ni binti, akiangalia anaona wote wamemzidi umri au wote ni wadogo kwake. Anasema hapa nikiangalia hakuna mume kabisa hapa. Wewe sio wa kwanza. Mimi nilikuwa mkaka, nikiangalia mle kanisani nimeitwa na mwaka wa 5 na niko kwenye huduma mwaka wa 5, naomba mpaka nasikia kama vile magoti yanavunjika. Nikiangalia mle kanisani nasema hapa hakuna mama mchungaji hapa jamani. Jamani hawa ukimwangalia kila mmoja ana dhambi. Jamani, yaani huyu ukikutana naye kanisani amevaa gauni nzuri, kutana naye mtaani amepiga soksi moja amazing imechora hivi. Nasema jamani, mama mchungaji huyu kweli? Kumbe wakati mwingine tu anatafuta kuvaa kaa comfortable. Yaani na zamani zile hata mtu tu akipaka tu nani hapa sana, ikikolea sana tuna ugomvi nayo. Imani ya kibinadamu ilinitesa miaka 5 nikiwa mchungaji. Na angalia hamna hapa, hamna. Ambele anakutana na mimi nimeoa si na miaka 2, ananiambia yani rafiki yangu wewe unajifanya mkubwa lakini tutoto wako tudogo. Ananiambia mimi wa kwangu anakaribia kwenda chuo. Lione kwanza. Yaani ananicheka. Ulichelewa wapi bro? Ananicheka, ananiambia mahali nakula na sikupi. Usijifanye wewe mkubwa. Lakini kumbe nilikuwa na miaka 5. Nikiangalia rasta kama za ndugu yangu pale zinanitesa. Nikiona umekuja umevaa miwani, huyu naye ana maringo, hawezi kuwa mama mchungaji. Kwa hiyo naangalia kwa macho ya kibinadamu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 4, anasema ingawa tunaenenda kwa mwili, vita vyetu sio vya jinsi ya mwili. Haleluya, haleluya. Mwanadamu anaangalia kutoka mwilini. Imani ya pili, imani ya mashetani. Pale kwenye kitabu cha Yakobo tumeona anasema hivi, wanaamini alafu kisha wanatetemeka, lakini mpaka leo hayajawahi kutubu. Hii ni imani ya mashetani. Wanaamini na kutetemeka, ila hawabadiliki kutoka kuwa mashetani kuwa malaika. Lakini kuna imani moja ya maana inaitwa imani ya kimungu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, nisikuambia ukiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, ile imani iliyo ndani yako, anasema unaweza kuuambia. Hii imani unakuwa nayo ndani, anasema na hiyo imani uwe nayo katika Mungu wako. Alafu unauendea mti, unauambia we mti, nimesema hivi kwa macho yangu nasema nyauka, unanyauka. Kwa sababu imani ya kimungu ni kuona ambayo watu wengine hawayaoni. Hamna anayenielewa humu jamani, nashangaa sana hapa katikati hapa naona kama kuna upepo unapita. Mwambie mwenzako mpime yule nani, anaitwa nani tusema? Nani yule anazuia watu wasielewe? Elima eh? Wewe kemea Elima hapa, kuna Elima yuko hapa. Piga Elima kwa jina, sekemea mwenyewe kwa jina la Yesu. Sema amina. Si unaona hapa amina zinaisha hapa hapa, asitoke hapa, kuna Elima hapa. Anawazuia wasipokee neno. Na unaweza kufikiri natania, ni kweli. Yaani watu walioko hapa mara nyingi unakuta hapa kuna giza fulani hivi. Si unapohubiri unashangaa tunatiwa moyo na hapa hapa mmekaa mmejikusanya hivi, alafu kuna shetani anapita na muelewi. Nasema hivi, kemea pepo mwenyewe. Sikia nikwambie. Kwa hiyo imani ya kimungu inaona yasiyoonekana kwa macho ya nyama. Kama unanielewa weka mkono juu basi hivi nikusikie. Haleluya. Kwa hiyo sasa katika hizi imani, imani haizalishwi na hoja au shida, bali na ufunuo wa neno la Mungu. Haleluya. Yaani kuna watu ambao, ngoja niendelee kusoma hapa. Tatizo watu hujaribu kuamini, yaani wanaanza kumwamini Mungu kwa sababu wana mahitaji fulani. Yaani kinachozaa imani ni kwa sababu nimekaa kwenye ndoa miaka 3 alafu sipati ujauzito. Kwa hiyo naanza kumwamini Mungu kuanzia pale mchungaji aliponiambia anza kumwamini Mungu kwa ajili jambo. Sikiliza. Hilo ni tawi linalotakiwa litokane na ile imani yako iliyoushinda ulimwengu. Nasema hivi, Yaani kwamba unataka Bwana akutendee jambo, hilo ni tawi linalotokana na ile imani ambayo inaishi ndani yako, imani ya kimungu ya kuona yasiyoonekana. Niitikie amen. He. He. Mbona mnataka kunipeleka mbali? Sitaki kwenda huko sasa. Nisikilize, sikilize kwanza. Watu hawajizamishi katika chanzo cha imani ili hitaji likija iwe rahisi wao kuitumia na kupokea ushindi. Watu wanataka waanze na imani kabla ya kuanza na chanzo cha imani. Si nimekwambia imani inatuondoa kutoka kuwa Bwana ndiye mchungaji wetu, inatuongoza kwenye malisho ya majani mabichi, inatulaza kwenye maji yenye utulivu, inatupisha salama pia kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ikisha tupitisha salama kwenye bonde la uvuli wa mauti, ndipo sasa tunaandaliwa meza. Ngoja niseme kidogo hapa. Inakuwa hivi, imani haianzi kuja kwenye bonde la uvuli wa mauti. Imani inakuja wakati wewe ukiwa umekubali Bwana awe mchungaji wako kwa kupitia neno. Ulipolipokea neno, Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Yohana 10:10. Mimi ndimi mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ameshautoa, unaamini. Ukishaamini, ile imani ikizaliwa ndani yako, ushindi unaanza kushangaa. Watu wanaanza kushangaa, huyu jamaa kweli amesikia neno na lile neno limembadilisha. Ukimuona ni wa tofauti. Kama unanielewa nipungie mkono hivi kama vile unataka kunipiga sabuni hivi. Asante sana. Hapa na hapa pamepona. Mpigie Yesu kigelegele hapa katikati ya wasichana mlioko hapa na wanawake wote, mpigieni Bwana kigelegele hapa. Si unaona? Safi, pamepona hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi, pale Bwana anapokuwa mchungaji, yeye ndiye anakuwa amebeba malisho. Sasa mbona hamsemi amina? Yeye ndiye anakuwa amebeba nini? Malisho. Na malisho ya Bwana ni neno. Jamani, haleluya. Anapotulisha anaboresha mahusiano yetu na yeye. Haleluya. Kwa unakuta kutembea, kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha kuu. Kutembea, kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha tu. Hey, kutembea, kutembea na Yesu, kutembea na Yesu tu ni furaha tu. Mtu anaanza kushangaa nini kinatokea? Mbona huyu jamaa tulikuwa naye kijiweni? Mbona maisha yetu yalikuwa yanafanana? Mbona alikuwa ni wa kawaida, siku hizi ametoa wapi tai? Naomba niwaambieni, mimi nikirudi kijijini kwetu, nikipita wanaulizana huyo ni nani? Jina langu nalojulikana mimi ni Anaeli wa kwa mzee Kirimbo. Nani? Anaeli. Anaeli yule alikuwa ananuka mdomo. Kuna sifa zetu. Sikiliza vizuri nikupe story. Yupi aliyekuwa ananuka mdomo darasani? Huyo huyo. Yupi aliyekuwa na matege? Yule mrefu alafu mwembamba sana. Ndio huyu. Tunaenda kwenye huo mkutano. Mwaka 2011 kuna mbuga pori kubwa sana kwa tunachungaga ng'ombe. 2011 nilienda kufungua pale kanisa. Sasa nilipokwenda kufungua lile kanisa, nikawa nimetafuta hela. Nikaenda, nikatengeneza mabango, nikaenda. Tulienda na Ruiza. Si unamjua Ruiza? Ruiza. Tukaenda pale. Ruiza akapiga tukua mkutano siku 8. Ruiza akapiga za kwake 4, akamaliza akaondoka, na mimi nikapiga zake za kwangu 4. Sasa siku za Ruiza nikashangaa watu wanakuja lakini wanasimama kwa mbali, maana picha yangu na ya Ruiza iko kwenye mkutano. Lakini wanasema tunataka tumsikie huyu jamaa naye anaweza kuhubiri. Yaani huyu anaweza kuhubiri huyu. Wanakaa kwenye pole wanasema huyu picha hii hapa hamna, huyu jamaa hamna. Hivi ni kweli kuja kuhubiri? Basi ikafika Jumatano Ruiza akamaliza akarudi zake Dar es Salaam. Actually alikuwa anaenda Mbeya. Baadaye Alhamisi sasa mimi naanza kuhubiri. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 9. Mpaka 2009, 2010, 2011 sawa. Niko pale nikasimama kuhubiri. Nikashangaa watu waliposikia sasa tunamkaribisha mhubiri. Na mhubiri wetu sio mwingine ni mtumishi wa Mungu Annael Godfrey. Nikashangaa watu wanatoka porini wanakuja mkutanoni. Nasema wanakuja kufanyaje? Kuna nini? Yani mbona watu wameongezeka waliposikia jina langu? Kwani jina langu lina nini? Kumbe watu wamekuja kuangalia vile ninavyobwabwaja na ninavyofanya ujinga pale jukwani. Roho Mtakatifu mwaminifu. Niliposimama jukwani nikasema nasikia kuna watoto wana pua za puani. Wako watatu na wameandikiwa kwenda kufanyiwa operation. Naomba waje hapa mbele. Wanasema he, huyu alishaga kuaga nabii. Wakasogea zaidi mkutanoni. Kutembea, kutembea naye. Ngoja nikwambie, ukiwa na imani, imani inakuwa kitambulisho chako. Nilipoombea wale watu wengine, mmoja ndiye alikuwa mkutanoni, wawili walikuwa majumbani kwao. Kesho yake siku ya Ijumaa wakaja na watoto, pua zimeisha, pua zote zimetakaswa. Nasema pua zimepona, hakuna operation tena. Napita barabarani wanasema yule mchungaji aliniombea, mama alinishika tu pua, mama na pua zangu, baba mchungaji mimi nilipona jana. Yaani mama hajaja kutoa ushuhuda, mtoto ashafika uwanjani na ameniona amesha. Unajua watoto anapita moja kwa moja, baba mchungaji, baba mchungaji, baba mchungaji, mimi jana Mungu aliniponya pua. Na saizi napo. Yaani mtoto hana shida na wewe. Nasema hivi, inua kiwango cha kulipenda neno, neno litafanya matokeo kwenye maisha yako. Sasa mkutano ukapigwa siku ya kwanza. Jumapili tukapata watu 50 kanisani. Sasa mimi nilikuwa sijui yanayoendelea. Jumatatu niko kwenye gari narudi zangu Moshi. Wakati nilikuwa nachunga Faraja Seminari. Kijana mmoja wa pale kanisani, sasa hivi ni mwenyekiti wa vijana kanisa nilikokulia mimi, nilikokokea, ananiambia, baba huku mtaani heshima baba. Naambia ndo nini? Anasema baba huku mtaani heshima baba. Namuuliza ni nini? Ananiambia baba huku mtaani heshima baba. Namwambia ndo nini? Ananiambia baba huku mtaani heshima baba. Kumbe neno likiingia ndani ya mtu likamzaa upya akawa mtoto wa Mungu, huwa anabadilika kutoka kuwa kiumbe dhaifu na kuwa mtu wa kuheshimiwa hata na wale waliomdharau. Nikashangaa namna mambo yanavyokuwa. Mwaka uliofuata 2012, bahati nzuri au mbaya nzuri, Bwana nikamwamini akanipa gari. I say, mwezi Disemba nikaandaa mkutano pale kanisani kwa kaka yangu mchungaji. Watu walikuwa wamejaa. Nakumbuka ile siku nilihubiri ujumbe unaoitwa kichwa cha marehemu, siwezi kusahau. Neema ilikuwa kubwa. Kaka zangu sasa hiyo siku walikuwako wote. Huwezi amini, shikamo yangu kwa kaka zangu ilikosa thamani. Yaani ukimwambia kaka yako shikamo, Bwana sio mtumishi wa Bwana. Yaani neema ilishuka. Siku hiyo hiyo ukapangwa mkutano kwa ajili ya 2013. Tukaenda. Mkutano ulikuwa unajaa, nilikuwa sijui watu wanakotoka. Nini kimetokea? Ile imani iliyozaliwa ndani yangu kupitia neno la Kristo imenifanya mimi niwe kibebeo cha Yesu. Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo wanaponiona hawanioni tena mimi, wanamuona Yesu. Alafu Yesu amebebwa na kijamaa fulani hivi kidogo kidogo. Alafu mimi nikionekana naonekana nimembeba Yesu. Maana Yesu ni ndani yangu na mimi ni ndani yake. Mapepo hayana mahali pa kunishika. Pokea neno la Bwana liyabadilishe maisha yako. Bwana asifiwe. Neno huwa linapokuwa limeanza kuishi ndani yako, vitu huwa vinakuja automatic. Yaani automatic. Watu wanakushangaa tu, huyu anaendaje? Mbona hatumuelewi? Lakini neno lizaliwe kwanza ndani yako ili likuzae. Ndio maana tunaandaa mikutano. Tuna watu wanataka wazaliwe. Lile neno liingie ndani yao, lianze kuota mizizi. Uhai uanze kutokea. Maisha yao yaanze kubadilika. Kwa nini? Neno lina uzima ndani yake. Ukisoma Yohana 6:63, Yesu anawaambia wale wanafunzi wake, anasema maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Ifanyie hivi kama unanielewa. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa kama kuna eneo lolote labda wewe unasema jamani, period imezima na miaka 5 sijaenda kwenye period. Una mume? Ndio ninaye. Unataka mtoto? Ndio nataka. Inua kiwango chako cha imani, kisiwe kubwa sana, sawasawa na punje ya haradali. Huo mlima unang'oka, unatupwa baharini. Haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Linapoingia neno ndani yako huwa linaanzisha uhai wa imani. Ule uhai wa imani ndio unaleta uhai wa vitu vingine. Kuna mtu amekuja na kigelegele cha Roho Mtakatifu? Hamna bwana, piga zaidi kwa jina la Yesu. Ongeza kigelegele cha Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Bila neno mtu anaweza kuwa na dini lakini hana imani iliyo hai. Yaani nikufundishe kitu kigumu. Dini zetu hizi kubwa, dini zetu hizi unazoziona kubwa, unazozisikia duniani, zilichotunyima ni fundisho la kweli la neno. Kwa hiyo tukaenda kwenye dini tukiwa hatujui kwa nini tumeenda kwenye dini. Na mwisho wa siku tukawa watu wa kawaida. Tulipokuwa watu wa kawaida tukaanza kutumia akili na mizimu, kwa sababu mizimu ilikuwa inatutumikisha. Unaweza kuondoka usiku bila kujua kwamba hiyo ndio imani yenyewe. Unaondoka unaenda njiani, umepewa nazi na mchawi, imeandikwa tu maneno ya Kiarabu, alafu unaanza kuisemea, wewe nazi, kuanzia leo na kutuma, nenda kama ambavyo nani hivi, navunja mahusiano ya mume wangu na yule mwanamke sasa hivi, na wapasua pasua, hey, unapiga tena pa, halafu unaondoka. Unashangaa kweli mtoto wa watu amekufa. Kweli amekufa. Lakini ukiambiwa tamka hiyo imani, hilo unaloliamini litamke kwamba mimi ni mzima katika jina la Yesu, unasema wai, mbona hawajanipa chochote nikashika? Hapo ndo kwenye shida. Mwambie mwenzako imani haishikiki, inakaa ndani. Hivyo vya kushikika, mwambie hivyo vya kushikika ni vitu tu, lakini imani ya kweli inatokana na neno la Mungu. Jamani Bwana asifiwe sana. Jamani Bwana asifiwe sana. Bila neno mtu anaweza kuwa na dini lakini hana imani. Namba 2, ninapomaliza. Neno likikaa moyoni, imani hukua. Neno linapokaa, anasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15 mstari wa 7, anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Jamani Bwana asifiwe sana. Jamani Bwana asifiwe sana. Hapa anarudia anasema hivi, hiyo hiyo 15:16. Anasema si ninyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua, nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kila muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Haleluya. Alafu Yohana anapomalizia anatupiga mkono anasema, na huku ndiko kushinda, kuushindako ulimwengu, yaani hiyo imani yetu. Nisaidie kuongea na mtu, muulize uko tayari kushinda? Muulize uko tayari kushinda? Sikiliza, moyo, imani inachukua mizizi tu. Wapi? Wakati neno linapoanza kuishi ndani yako. Moyo ni shamba, ni kama shamba. Neno ni mbegu. Kukaribisha neno kwa unyenyekevu kuna ruhusu mizizi kuanza kuchomoka kutoka kwenye ile mbegu ambayo ni neno. Sikia, neno lisipokaa moyoni, imani hubaki kuwa ya juu juu na hufa kirahisi. Ndiyo maana ya ile mifano minne ya Injili ya Luka. Anasema hivi, zingine zikaanguka penye udongo, zingine zikaanguka penye njiani, zingine zikaanguka penye miiba, zingine zikaanguka penye mwamba, na zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Angalia, tuanze kufafanua wenyewe, tuone zile mbegu zilivyoanguka. Zilizoanguka njiani obviously haziwezi kuota. Kwanza njiani udongo ni mgumu na kila mara zinakanyagwa, lakini anasema ndege wa angani wakazila. Namba mbili, anasema zingine zilianguka kwenye mwamba. Anasema mwamba ni sawasawa na mioyo ya watu. Watu wanalipokea kwa furaha, lakini yule mioyo ni migumu, lile neno halina mizizi. Kwa hiyo unashangaa liliota, lakini kwa kukosa mizizi ile mbegu ikafa. Namba tatu, anasema la tatu ni zile zilizoanguka kwenye miiba. Nini kilitokea? Za kwenye miiba ziliota vizuri, zikaanza kustawi, lakini mwisho zikabanwa. Anasema hizi ni wale watu ambao hulipokea neno kwa furaha, lakini kwa sababu ya shughuli nyingi na masumbufu ya maisha haya hawawezi kuivisha chochote. Namba nne, zilizoanguka kwenye udongo mzuri. Anasema hawa ni wale watu ambao hulipokea neno, wanaliweka moyoni mwao, kisha anasema kwa kuvumilia. Hey. Yaani ukisoma ile Injili pamoja, anasema kwa kuvumilia hukua, kisha huongezeka, nazo huzaa moja 100, moja 60 na moja 30. Kumbe imani inaanza na neno ambalo kwanza limepokelewa kwa furaha, pili umekubali kukutana kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti na unakuwa mvumilivu. Mwambie mwenzako, kwenye bonde la uvuli wa mauti sio patamu. Kama unaweza ongea kama mimi, mwambie kwenye bonde la uvuli wa mauti sio pazuri. Bonde la uvuli wa mauti sio mahali pazuri, lakini mbele yake kuna meza inaandaliwa. Endelea kumwamini Bwana. Kwani unakata tamaa mapema? Jamani, Bwana atusaidie. Jamani, Bwana atusaidie. Unajua huenda unapita mahali pagumu, ukiangalia maisha unachoka, haujui uanzie wapi au umalizie wapi. Nina habari njema mchana wa leo. Yesu wa Nazareti alishinda, na kushinda kila aliyeshinda alishindana. Usikubali kuacha kushindana. Pita kwenye hayo mashindano salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Iko hivi, neno linaweza kufanya maajabu kwenye maisha yako kama utakubali liunde imani kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Wangapi wanatamani Bwana awape neema ya kuanza kuishi tofauti? Unatamani hivyo? Naomba usimame pale ulipo. Niliahidi na ninatimiza. Nataka kuomba na wewe. Naomba waimbaji tuje huku madhabahuni.
Sijui ni nani anayepita lakini ninajua Bwana awapitishaye watu salama. Kama kuna eneo lolote kwenye maisha yako ambalo unasikia kabisa haliko sawa, unatamani Bwana atokeze njia, wanatosha tu, sio lazima wawe wengi sana. Sijui ni wapi unatamani Bwana achipuze mbegu. Wanafunzi wa Yesu walipogundua kwamba mambo hayajakaa sawa, waliomba ombi hili: E Bwana, tuongezee imani. Na ombi la pili walisema, E Bwana, tusaidie kutokuamini kwetu. Sijui uko kwenye eneo la namna gani kwenye maisha yako. Sijui una changamoto ya aina gani kwenye maisha yako. Najua jambo moja, Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wetu, na mchungaji wetu hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Ana malisho kwa ajili yako, ana maji kwa ajili ya kiu yako. Yeye Bwana anayo maji kwa ajili ya maisha yako, ataiburudisha nafsi yako. Yeye Bwana atauisha, anasema uniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Hajabadilika. Yesu hajabadilika. Nasema Yesu hajabadilika. Yeye aliyeyauisha maisha ya wale waliokuwa wafu akina Naamani hajabadilika. Anaweza kuyabadilisha maisha yako leo. Kama una eneo lolote unalomhitaji Bwana, nataka nikupe nafasi usogee mbele. Sogea mbele. Unasema mimi namtaka Bwana mahali fulani. Chukua hatua yako ya imani, njoo mbele. Sijui ni wapi unakomtaka Bwana. Ni eneo la uchumi, mimi sijui. Ni eneo la kiroho, mimi sijui. Ni eneo la kulipenda neno, mimi sijui. Ni eneo la uaminifu, mimi sijui. Ni imani yako iongezeke, mimi sijui. Lakini nataka twende mbele za Bwana kwa imani. Haleluya. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Inua mikono yako juu. Mfalme mwema, mwaminifu, kayanda, Baba muweza yote, una nguvu, haushindwi. Pokea utukufu. Mfalme mwema, wewe ndiwe baba yetu. Baba mweza wa yote,
Mweza yote,
una nguvu, una haushindi, haushindi. Pokea, pokea. Twakupa heshima.
Sifa zote,
Haleluya, haleluya.
ewe Mungu wetu,
Twakupa Baba, oh.
twakupa
Weka imani yako kwa Bwana, weka imani yako kwa Bwana. Anakulaza kwenye vijito vya maji yaliyotulia, anakuongoza kwenye malisho ya majani mabichi. Twakupa Baba, oh. Haleluya, heshima wewe Mungu, wewe Mungu, twakupa Baba, oh. Haleluya, heshima. Sijui unapitia eneo la namna gani. Naomba uinue kiwango chako cha imani. Usiliangalie tatizo lako, mwangalie aliyesema hakuna lisilowezekana. Usiangalie shida yako, mwangalie aliyesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwambie ninakuinulia mikono yangu wewe. Makarababababoradosha. Weka kwa imani hilo hitaji lako mbele yake. Liambie hilo hitaji una Mungu mkuu. Anza kuliambia hilo hitaji, anza kuliambia hiyo shida, anza kuliambia hilo jambo. Lionyeshe Mungu wako alivyo. Sema kwa ujasiri, usiombe, tamka vile wewe Mungu wako alivyo mkuu. Liambie shida yako, baba yangu ameniita, amesema niende, amesema atanipumzisha. Wewe liambie hiyo shida, wewe liambie hilo jambo, wewe liambie hilo jambo. Sema na hilo jambo, sema mpaka usikie nguvu inabadilika, sema mpaka usikie kuomba kunabadilika. Karapashetel karadosa ikandalarabababora bayandororobosa ikanderelebashikalaraboya ikariamoterebeshanderebenema ikandarabababorianaya rekeshetelkarabaya. Mwambie Bwana, ninakuamini juu ya jambo hili. Mwambie Bwana, ninakuamini juu ya jambo hili. Mimi sio mleta maajabu. Yesu anakaa ndani yako, anafanya maajabu kwenye maisha yako, anafanya muujiza kwenye maisha yako. Rikola rebashaka ikoli ya maketeremaya ikandarabaleremaya iliyamasheketelerema ikandalarabinamaya. Weka kwa imani, inua kiwango cha imani kwanza, inua kiwango cha imani. Nasikia kuna mtu amebeba mzigo, na nasikia Bwana anamshushia huo mzigo, anamtua huo mzigo, anakutua huo mzigo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeye aliyekufa msalabani, kama alikufia hawezi kushindwa kukutua mzigo. Nasema kama alikufia hawezi kushindwa kukuponya. Nasema kama alikufia hawezi kushindwa kukutoa pepo. Nasema kama alikufia hawezi kushindwa kukuponya kifua kikuu. Nasema kama alikufia hawezi kushindwa kuponya kensa. Nasema kama alikufia hawezi kushindwa kukuponya ukimwi. Nasema kama alikufia hawezi kushindwa kuiponya ndoa yako. Nasema kama alikufia hawezi kushindwa kuponya hilo tumbo. Haya, pokea uzima. Ambele tafadhali, mchungaji, ambele tafadhali, chukua maiki iko hapa. Riko la rebaya reko shatalama ikandalarababorama iriamakatalaraba yakatalaраmanamaya. Haya, moto utembee, haya, moto utembee.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo neema kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea hiyo afya kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea hicho kibali kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea huo uzima kwa jina la Yesu aliye hai.
Tatatata
Pokea hayo mafuta kwa jina la Yesu aliye hai.
shatatata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea kwa neema ya Kristo.
Riko la ramana mana rabababoraba roko shatalarabana riako la rabababoraba riandoroko shakata
Pokea kwa uwezo wa Kristo. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia, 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 ninaachilia kwa jina la Yesu.
ya
Ninaachilia kwa damu ya Yesu.
ropo sheketelema ikonda rabalarabadero rioko na manarabababorabo.
Ninaachilia kwa uwezo wa Kristo. Ninaachilia kwa mafuta ya Kristo. Ninaachia Kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh yeah.
Ninaachilia kwa damu ya Yesu aliye hai.
Oh yeah. Oh yeah.
Ninaachilia kwa neema ya Yesu aliye hai.
Ropokatarabanama.
Ninaachilia kwa jina la Yesu aliye hai.
Yakararapakatama. Ropoko tantarabo.
Ninaachilia kwa uwezo wa Yesu aliye hai.
Rianto shandarabagada.
Ninaachilia kwa kibali cha Yesu aliye hai.
Ikondarababa.
Ninaachilia kwa mafuta ya Yesu aliye hai.
Ah!
Ninaachilia kwa nguvu ya Yesu aliye hai.
Ah! Ah!
Ninaachilia kwa uwezo wa kibali cha Jehova, kwa uwezo wa kibali cha Jehova.
Yomonarabandorobolada.
Pokea kwa jina la Yesu.
Likandarabanama.
Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu.
Rioshatenkaradosa.
Ninapasua, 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 ninapasua kwa jina la Yesu.
Bashatapakataraba. Viriba vyote, kila laana, kila mkosi, kila kilichokutesa, kila ulichobeba, kila mzigo, kila kiriba, kila ndoo, kila chungu, karapanda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninapasua kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninapasua kwa neema ya Yesu, kwa uwezo wa Yesu, kwa kibali cha Yesu.
Rokoba pakaterema ropo shataya likondarabanaba roposaya ropo shataya.
Mbingu inaachia, mbingu inafunguka kwa damu ya Yesu inafunguka, kwa damu ya Yesu unafunguka, kwa neema ya Yesu unafunguka, kwa mafuta ya Yesu unafunguka, kwa uwezo wa Yesu unafunguka, kwa kibali cha Yesu unafunguka, kwa ushindi wa Yesu unafunguka, kwa neema ya Yesu unafunguka, kwa ushindi wa Yesu unafunguka, kwa damu ya Yesu Kristo.
Ah! Ah! Roshata, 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 lokatandaraba. Ushindi wa Kalvari, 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 ushindi wa Kalvari.
Ninapasua, ninapasua, ninachomoa, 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 ninachomoa kwa jina la Yesu.
Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninachomoa kwa damu ya Yesu. Ninachomoa, ninachomoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninachomoka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai.
Rakatama robo shatala rabashatanama leria magaraba pakatarababaraba. Akili njema, afya njema.
Pokea.
Rakataya lakatarababu rakatarababu reko shataraba rakararabi rabashata ayandorobosha likanama roboshata leriamaga rabalaraba ikondarabara rakashata leriamaga rababababa rakashatanda liakarabababu reboshata leboshatana raposakara.
When I just touch you, when I just touch you, when I just touch you, the power, I speak power, I speak power, I speak power. Rakoko yama, rababoso yaka. Receive it, receive it by that anointing, by that anointing, by that anointing, by that anointing. I set you free, I set you free, I set you free, I set you free.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai.
Rekalabina amandararaba reposhatanga rakando kalaro sakararababora reposhatarababa.
Pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Receive it right now. Receive it right now. Receive it. Receive it by that anointing, by that power, by that power. I set you free. I set you free. Receive it tonight. Receive it. Receive it by the grace. Receive it by the anointing of the Holy Ghost. I set you free. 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 Shout and go. Shout and go. Piga kelele uende kwa jina la Yesu. Chomoka. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ramokashaka. Rababoboso yakamanda. Arabakokoko yaka. Orababoboso yaraba. Kwa jina la Yesu aliye hai. When I touch you, when I just touch you, when I just touch you, when I just touch you, the power. Yoka. Rakokoko yaka. Rababoboso yaramakako. Receive it right now. Receive it right now. I break up, I break up, I break up. I just break up. I just break up. I just break up. In the mighty name of Jesus. I just break up. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Ninaachia uponyaji. Ninaachia. Ninaachia uponyaji. Ninaachia uponyaji. Ninaachia uponyaji. Ninaachia kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu aliye hai.
Ninaachia kwa jina la Yesu. Ninaachia kwa damu ya Yesu aliye hai. I release it kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba wahudumu hapa, naomba wahudumu hapa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa neema ya Yesu aliye hai. Haya, pokea, pokea uponyaji, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Achia kifua chake, achia, achia kifua, achia kifua chake kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, achia kifua, achia kwa damu ya Yesu, achia, achia, haya, achia, haya, achia, haya, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Achia kwa damu ya Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Master. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, King of Kings. Thank you, Lord of Lords. Hallelujah. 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 Inua tena mikono yako juu. Nifuatishe maneno haya. Inua mikono yako juu, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninapokea uzima wako. Ninapokea muujiza wako mchana wa leo. Ninapokea amani yako kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye mwili wangu. Kuanzia leo ninakataa kila roho inayonizuia kupokea muujiza wangu. Ongea kwa nguvu, sema kuanzia leo ninakataa kila roho inayonizuia kupokea muujiza wangu. Ninauita, ninaumiliki, ninaukamata kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninatembea kwenye muujiza wangu, ninaishi kwenye muujiza wangu, ninakamata muujiza wangu kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana, mwambie asante kwa muujiza wangu, mwambie asante kwa maajabu yako, mwambie asante, usikae kimya, mwambie asante. Ninalibariki jina lako, ninalitukuza jina lako, ninaliadhimisha jina lako Baba, katika jina la Yesu. Pokea sifa za watoto wako, pokea hizo sifa za watoto wako, zikalete muujiza, zikalete maajabu, zikalete makubwa, zikalete matendo ya miujiza katika jina la Yesu aliye hai. Tumeomba tukiamini, sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Hallelujah.
Ongeza tena makofi mengi ya shangwe kubwa. Ongeza tena makofi makubwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Weka mikono, weka mikono yako juu, weka mikono yako juu. Rakalara mamorianda. Kuna jambo nataka life. Moja ya jambo ambalo nasikia moyoni mwangu kwenye somo hili nitafundisha hiki kipengele cha imani. Ni lazima tuanze kuyatamka mambo ambayo hayapo kana kwamba yapo. Na sasa ninataka tukatae roho ya hofu na mashaka. Weka nyuma yangu maneno yako, sema ee Bwana Yesu. Sema kwa ujasiri, ee Bwana Yesu, leo nimelipokea neno lako, na kuanzia sasa ninaliamini neno lako, nitalipokea neno lako, nitaishi kwa neno lako. Maana katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 4, wewe Bwana unasema mwenye haki wako ataishi kwa imani. Katika kitabu cha Warumi sura ya 1 mstari ule wa 17, wewe Bwana unasema mwenye haki wako ataishi kwa imani. Katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5, wewe Bwana unasema mwenye haki wako ataishi kwa imani. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 12, sura ya 10 mstari wa 38, wewe Bwana unasema mwenye haki wako ataishi kwa imani. Ee Yesu, Mchana wa leo ninakataa imani ya mashetani, ninakataa imani ya kibinadamu kwa jina la Yesu. Ninapokea imani itokayo kwako, ambayo ni kuyaona yaliyo sirini na kuyatamka kama yaliyopo, sawasawa na Warumi sura ile ya 4. Bwana unasema akayatamka yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo, hakusita kwa kutokuamini. Naanza kuamini leo. Bwana, nilichokipokea leo hakitaibiwa na yeyote katika jina la Yesu. Ninatembea kwa neno, nitaishi kwa neno, nitakaa kwa neno, nitashinda kwa neno, maana huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yangu. Nimepokea imani, nami meza inaandaliwa kwa sababu nimeshinda katika jina la Yesu. Kama uko mahali hapa, mpigie Bwana makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Mungu akubariki.
Hallelujah.
Nenda uketi. Nikuombe wakati wote tunapojifunza somo hili usikose.
Yes, wale ambao umekuja na sadaka yako, ambao umekuja na zaka, sogea hapa mbele. Ambao umekuja na zaka, lakini wewe ambaye umekuja na sadaka ya hiari, sadaka ya ibada, sadaka ya kumpenda Mungu, andaa sadaka yako, weka kwenye bahasha yako, alafu sasa tutamke baraka kwa habari hayo matoleo ambayo tunakwenda kumtolea Mungu. Nisaidie tupate utulivu watoto, tupate utulivu watoto wenye mafungu ya 10, karibu mbele. Lakini wewe ambaye umekuja na sadaka ya hiari, sadaka ya ibada, weka bahasha yako vizuri, sadaka yako vizuri. Ukishamaliza simama nayo. Ukishamaliza una sadaka ya ibada, simama hapo ulipo, tutamke baraka kwa habari ya matoleo yetu. Kama umekwisha kuandaa sadaka yako, simama nayo sasa. Kanisa zima tusimame, simama tu na sadaka yako. Walioko nyuma tusimame, simama tu kwa miguu yako ukiwa umeshika tu sadaka yako ya ibada ya moyo wa kupenda, tutamke baraka kwa habari ya hayo matoleo. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wanao wametii neno lako Mfalme Yesu Kristo, wamekuja na moja ya 10 ya mapato yao. Mwokozi mwaminifu, umeahidi baraka ya kwamba utakapokuwa tumefanya hivi utatubariki mashambani, utatubariki mjini, hata vikapu vya kukandia Mfalme unavibariki. Kila mmoja mmoja pale pote ambapo ametoa kazi, biashara, mifugo. Mwokozi mwaminifu, achilia baraka ziambatane na kazi za wanao, biashara zao, na chochote ambacho wanakifanya kupitia mikono yao Mfalme, kikapate Bwana kufanikiwa. Umesema ya kwamba ya Jehova Nisi utakemea yule alaye na wala hataharibu kazi za mikono ya wanao. Kupitia Jehova Nisi matoleo haya, Mfalme mwaminifu, ukasimame na biashara zao na chochote ambacho wanakifanya kupitia kazi ya mikono yao Mfalme. Mwokozi mwaminifu, haribu chochote ambacho kinaharibu mambo yao kisifanikiwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mikononi mwako Mwokozi mwaminifu tumekuja na sadaka ya ibada, sadaka ya hiari, sadaka ya kukupenda. Pale pote ambapo mtakatifu tumetoa, umesema ya kwamba unatuongezea zaidi. Sambamba na lako Mwokozi mwaminifu, liangalie upate Bwana kulitimiza na uliongeze zaidi zaidi katika kila moja moja kazi anayoifanya na chochote ambacho ametoa akapate Bwana kubarikiwa zaidi. Yesu, onekana katikati ya matoleo haya, tunakutolea kwa moyo wa kupenda, ukapate Bwana kutuongezea zaidi katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, ningeomba pia na kuamini. Amen. Mungu akubariki unapotoa. Asante.
Endelea na sadaka. Chombo cha upande huu aliyoko Shemas James ni sadaka ya ibada, na hapa alipo Halis ni sadaka ya ibada, na katikati ni sadaka ya injili kwa njia ya redio. Karibuni, tuanzie nyuma, tukomboe wakati, maana tunarudi hapa kwa ajili ya mkutano. Kwa hiyo twende haraka haraka. Maskwaya, karibuni.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito.